Wewe ni Mungu wa yatima, wewe ni Mungu wa wajane, wewe ni Mungu wa masikini. Tazama watoto wako wanakufa kwa njaa, tazama watoto wako wanakufa kwa magonjwa. Mungu wangu, Baba yangu, uko wapi Yesu? Nakuhitaji wewe, watazame mtoto wako majalalani wanalia, wanatamani kujishibisha, na wengine wanabakwa, na wengine wanapigwa, wanapoteza maisha. Bwana, uko wapi Mungu wangu we? Uko wapi Mungu wa Isaka? Uko wapi Mungu wa Yakobo? Yatima wanalia, jane wanalia, masikini wanalia. Uko wapi Mungu we? Uko wapi mwana we? Masikini tunakufa. Tamani tumwone baba, tamani wamwone mama, tamani washibishwe, tamani wavalishwe. Mabonde wanapita, kilio wanavuka, kwenye shida tunapita. Baba yetu uko wapi? Yesu wetu uko wapi? Masikini wanalia, yatima wanalia, wajane wanalia. Haleluya, haleluya, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu. Nawasalimu katika jina la Yesu. Kwa majina yangu naitwa Naomi Boniface, nimeokoka na mpenda Yesu na Yesu ni Bwana. Haleluya. Watu wa Mungu, kuna masomo mengine yanagusa nafsi za watu, japokuwa Roho Mtakatifu asisitiza ni yahubiri, lakini yanaumiza nafsi yangu, lakini yanagusa roho yangu. Tuombe mahali ulipo. Baba, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, tuko mbele zako. Tunahitaji kupokea chakula hiki cha rohoni, tukashibe, tukainuriwe, tukakue kiroho katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba na kuamini, amen. Kichwa cha somo kinaitwa kuwafanya yatima kuwa mawindo yao. Kuwafanya yatima kuwa mawindo yao. Tunawafanya yatima, tunawafanya yatima kama sio watu walioumbwa, sio watu ambao Mungu hakuwaumba, na wala watumii damu wala watumii moyo. Tunawadharau maskini, yatima, wajane. Mungu atusaidie, Mungu atupiganie, watu wa Mungu. Mahali ulipo, hebu tusome maandiko. Hicho kichwa cha somo kinaitwa kuwafanya yatima kuwa mawindo yao. Andiko tunasoma katika Isaya sura ya 10 mstari wa kwanza mpaka wa 3 mpaka wa 4 mpaka mstari wa 5. Maandiko yanasema hivi: ole wao wawekao amri zisizo haki, na waandishi waandikao maneno ya ushupavu, ili kumpotosha mhitaji asipate haki yake, na kumnyang'anya maskini wao watu wangu haki yao, na kumfanya yatima Kumfanya yatima aliyofiwa na baba zao kuwa mawindo yao. Nanyi mtafanya nini? Mstari ule wa 3 Mungu anasema, nanyi mtafanya nini siku ya kuwaijilia na wakati wa uangamivu utakaokuja kutoka mbali sana? Je, mtamkimbilia nani mpate msaada, na utukufu wenu mtauacha wapi? Mstari wa 4, watainama chini ya wafungwa tu, wataanguka chini ya waliouawa pamoja na hayo yote. Hasira yake itawaangukia mbali, lakini mkono wake ameunyosha hata sasa. Ole wake ushurumu fimbo ya hasira yangu, ambaye gongo lililo mkononi mwake ni Maandiko anasema mstari ule wa 5, ole wake ashuru fimbo ya hasira yangu, ambaye gongo lililo mkononi mwake ni ghadhabu yangu. Nitamtuma juu ya taifa lenye kukufuru, nitampa maagizo juu ya watu wa ghadhabu yangu, ateke nyara na kuchukua mateka na kuwanyang'anya kama matope ya njiani. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanatuambia ole wake, ole awekao amri zisizo haki na kuwanyang'anya yatima. Yaani umewanyang'anya wahitaji haki yao. Wakati wana baba na mama walikula vizuri, walilala sehemu nzuri. Leo ndugu wamechukua haki yao, wamewanyima kabisa hata elimu. Unawapita njiani, unawapiga, unawaponda, unawaita mbwa. Jua ya kuwa iko siku hasira ya Mungu itawaka. Ulichomdhulumu yatima, ulichomdhulumu maskini, leo hatuwasaidii maskini, leo yatima tunawapita. Tazama majararani kule wanaokota okota tu, wanalala sehemu isiyofaa. Na wewe una nyumba, tunawasaidia nini yatima? Na wengine wanaofanya kwenye vituo vya watoto yatima. Watu wanatoa sadaka wanapeleka za watoto yatima, lakini wewe uliyeajiriwa unajiita sijui sister, sijui unajiita nani, unachukua mali ya yatima unauza, unachukua pesa. Mtu katoa sadaka kwa ajili ya watoto yatima, lakini kapeleka mayai, kapeleka samaki, kapeleka mchele, kapeleka mafuta. Cha kushangaza watoto hao hawali hayo mayai, hawayajui na wala nyama hawaili. Hiyo siku inayokuja, siku ya giza nene, kutakuwa na kilio cha kusaga meno. Bwana Yesu asifiwe sana. Acha kumzoea Mungu. Mungu sio shemeji yako wewe. Wengine wamechukua mali ya yatima, masikini wamewaona wafai, wajana wamepigwa na kusambaratishwa huko. Inakuwaje wewe nyumba mama yao na baba yao wakati wapo watoto walikuwa wanasoma vizuri, mali walizoacha unashindwa kuwasomesha wale watoto. Umechukua wewe baba, umechukua wewe mama, unawatumikisha yatima, unawapiga, unawanyima chakula, wanarara huko mitaroni, wanakula huko jararani, wanaokota makopo. Unapata faida gani wewe? Bwana Yesu asifiwe. Unapata faida gani? Na yeye anatuambia mstari ule wa tatu, mstari wa 3 anasema Isaya sura ya 10 hiyo sasa, mstari wa 3 tunaendelea, anasema hivi: nanyi mtafanya nini siku ya kuajiria na wakati wa uangamivu utakaokuja kutoka mbali sana? Je, mtamkimbilia nani mpate msaada? Na utamkimbilia nani upate msaada? Umedhulumu yatima, umewafanya maskini, yani wahitaji, Kuwapotosha wahitaji wasipate haki yao na kuwanyang'anya maskini wao watu wangu haki yao. Maskini leo hatufai. Maskini leo tunaonekana takataka, ila iko siku isiyokuwa na jina. Yawezekana unafanya kwenye kituo cha watoto yatima. Mungu hataangalia wewe ni nani, wewe ni sister, wewe sijui ni mfanyakazi, unalea hao, sijui wewe ni mwenye kituo, watu wanatoa sadaka, wewe unafanya mambo yako, wewe unakula, unanyima watoto yatima, wanapigwa. Mimi nilikuwa natembea sana kwenye vituo vya watoto yatima. Siku moja nilizungumzia hili swala nikiwa nalihubiri kwenye vyombo vyenye moto, kwenye mabasi. Mama mmoja alilia sana, kina baba wote waliishiwa nguvu. Akasema, mtumishi wa Mungu, kuna kituo, akanielekeza kile kituo, lakini siwezi kukisema. Anasema kuna watoto wadogo mahali pale waliofiwa baba na mama. Sasa ndugu, kumlea huyo mtoto hawezi, amempeleka kwenye kituo cha watoto yatima. Watoto wanapigwa, watoto hawari kushiba, watoto wanateseka. Oh Yesu, tusaidie Bwana, saidie Yesu, tunafanya tusilolijua. Akaniambia watoto wanaletewa nguo, watu wanajitoa sadaka, wanapeleka nguo, lakini zile nguo zinauzwa. Mayai yanaletwa pale, watoto hawali mayai, ni uji wa kuanzia mtoto mdogo anakunywa uji saa 6, anakula chakula cha jioni saa 12 analala, cha mchana jara, amekomea uji. Enyi mnaorea kwenye vituo vya watoto yatima, na we uliyedhulumu yatima, uliwanyang'anya maskini, ukawanyima mahitaji yao, ukawafanya wajane kuwa mawindo. Yatima wanalia, hawana msaada. Mama aliacha gari, yawezekana baba na mama alikuwa ni mfanyakazi wa serikalini, lakini baada ya kufa, ndugu, mmeshindwa kuwalea wale watoto, mmechukua mali zote, mnasomesha watoto wenu shule za mabilioni, mmeacha hawa yatima wanateseka, wamekuwa wasichana wa kazi, wanauza karanga, wanatembeza, wengine wamebakwa, wengine wamepigwa huko wamekufa. Alafu unasema unaenda mbinguni. Mbingu ya nani? Iko siku, iko siku, mpendo wangu, iko siku isiyo juu, isiyokuwa na jina. Anatuambia hapa mstari ule wa 3, anasema nanyi mtamkimbilia nani mpate msaada? Siku tukifa sisi tumedhulumu huku, hatuwajali maskini, tunawaona wafai, tunawapita, tumebarikiwa, lakini kujitoa hatuwezi. Iko siku, yawezekana ni mtumishi wa Mungu, lakini usaidii yatima. Sadaka wanazotoa washirika huko bizo unahangaikia na dunia. Sawa, jenga, umejenga shule ya hera, Hospitali ya hera, una magari yanayoenda wilayani, mikoani, ni mtumishi wa Mungu, lakini hujawahi kujitoa kwa ajili ya kusaidia watoto yatima. Wala masikini wako ndani ya kanisa lako na waona takataka. Mtu anakuja anamtumikia Mungu, hana pa kulala, na wewe una mahosteli huko yamejaa, umepangisha wanachuo. Kwani kanisa hamwezi kuwalisha hawa maskini? Mnasema eti hapa nyumbani mwa Bwana hakuna sehemu ya kuwasaidia. Msaidie hata kidogo tu, hata kama ni mtaji, mpangishieni chumba akae. Hiyo siku tupate kujitetea mlangoni. Bwana Yesu asifiwe. Tupate mahali pa kupita. Tutamwambia Mungu, sehemu uliyotutuma duniani tulifanya haya. Lakini leo maskini wanahangaika. Tunawafanya wasichana wa kazi, tunawanyima chakula, tunawapa chakula kilichochacha, tunawatumikisha Bila kujali kwamba na yeye ni mwanadamu, na yeye ni mwanadamu, anatumia moyo, na ule moyo unatumia damu, na ule moyo tunawapiga. Iko siku isiyokuwa na jina. Bwana Yesu asifiwe sana. Iko siku hata angalia Mungu kwamba wewe ulikuwa ni mtumishi wa Mungu. Endelea kuhangaikia. Wewe jenga mashule ya hela. Wewe endelea kutembelea magari ya mabilioni, na waacha maskini, na waacha yatima. Na wewe unaifanya kazi kwenye kituo cha watoto yatima, na wewe uliyefungua hilo shirika, taasisi hiyo, watu wanatoa sadaka, lakini unashindwa kuwalisha hao yatima. Unafanya mambo yako, unasomesha watoto wako shule za hela, maskini unawatupa kwenye shule hizi za kawaida. Watu wanajitoa kwa ajili ya kuwasomesha wale watoto, unawalisha mlo mmoja. Iko siku unapiga watoto wa watu. Iko siku siokuwa na jina. Mungu hataangalia kwamba sijui wewe ni sister, sijui ni nani. Takataka, utakuwa moto jehanamu. Utakuwa moto, tena moto wenye nguvu. Utawaka lakini hautaweza kuteketea. Utakuwa kuni jehanamu. Bwana Yesu asifiwe. Unapita na gari, ni mfanyikazi wa serikalini, una uwezo kabisa. Mtu anakuendea na kuambia mimi sina pa kulala, ninaomba unisaidie. Unasema wewe utakuwa wa agent wa shetani. Basi mpe chochote, mwambie haya. Leo yako makanisa, hata ukienda kuambia kwamba nina shida, hawakusaidii. Yaani hawana ushirikiano mchungaji, na sadaka anapata na kuendelea ameendelea, lakini hana msaada wowote, anakufukuza mahali pale. Mungu atusaidie, Mungu atupiganie. Yeye anatuambia katika Isaya, ole wao wawekao amri zisizo haki na waandishi waandikao maneno ya ushupavu, ili kumpotosha mhitaji asipate haki yake na kumnyang'anya yatima aliyofiwa na baba zao, na kumnyang'anya maskini wao watu wangu haki yao, na kumfanya yatima aliyofiwa baba zao kuwa mawindo yake. Yatima hawa leo tunawatumikisha, ndo wasichana wa kazi mle ndani, nyumba ni ya baba yake, kila kitu ni cha mama yake na baba yake. Lakini cha kushangaza, mtoto anaishi na nguo moja, yamechanika manguo, anatembeza karanga, akipita akipoteza tu 100, mtoto anapigwa, anapigwa, wanabana, wanampiga. Acha roho mbaya, acha roho mbaya. Mwambie Mungu ninatubu. Nampiga wa nini? Karanga tu ya mia unaenda unampiga mtoto mpaka unamvunja mgongo. Unamlisha vitu vilivyochacha, maskini. Eti kisa na kufanyia kazi za ndani. Unakula, unalala sehemu nzuri. Wengine unawalaza sehemu chafu. Mungu atusaidie. Mbarikiwe sana watu wa Mungu. Endelea kushare huu ujumbe. Bonyeza hiyo kengele nyekundu. Share huu ujumbe. Mungu wa mbinguni atubariki sana. Atusaidie mambo tunayoyafanya, hatutaweza kuingia mbinguni. Mungu hataangalia kwamba wewe ulikuwa mchungaji, ulikuwa mtumishi, ulikuwa mfanyakazi, ulikuwa mkulima, ulikuwa mfugaji. Mungu hataviangalia hivyo. Jina la Bwana libarikiwe.